Naam, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji wangu, ninaomba nitumie fursa hii tena kukukaribisha katika kipindi makini, kipindi kizuri, kipindi chenye kutusogeza nywani mwa Bwana, kipindi chenye kusogeza mikononi mwa Bwana, kipindi ambacho kwa kweli kimekuwa mbaraka si kwangu tu peke yangu, lakini kwa wasikilizaji wengi sana. Na kipindi hiki kina jina Wakili Mwaminifu. Wakili Mwaminifu. Kwa kweli ni kipindi cha pekee sana kinachotufundisha mambo ya uwakili. Ni kipindi cha pekee sana ambacho kinatutaka tuone ajenda nzima ya maisha ya uwakili kwa mwanadamu. Na hivyo nami ninayekuletea kipindi hiki ama somo hili katika kipindi hiki ni Mchungaji Adam Kiombile, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na leo tutakuwa na somo zuri sana, somo lililokuwa na kichwa kinachosema msingi wa uwakili. Msingi wa uwakili. Kumbuka ni msingi wa uwakili. Hapa tunatafuta msingi wa uwakili na sio misingi ya uwakili, msingi wa uwakili. Na hivyo basi unapopata wasaa wa kusikiliza maneno haya matakatifu kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake Mchungaji Kiombile, ni kualike rafiki yangu, kabla ya kwenda kuanza tufumbe macho tupate kuomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya kipindi hiki cha pekee ulichotupatia kwa ajili ya kutusogeza karibu na wewe, kipindi chenye ujumbe ambao watumishi wako wanakwenda kuutoa kupitia uweza wako mtakatifu. Na vivyo tunaomba hata watazamaji na wasikilizaji wakapata kupokea uponyaji, nguvu, lakini ufahamu zaidi juu ya mambo ya uwakili kupitia kipindi hiki. Tunaamini umesikia maombi yetu na utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Asante rafiki. Somo linalosema msingi wa uwakili. Msingi wa uwakili. Somo hili tuna fungu letu kiongozi ambalo linatoka kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza na ile fungu la 9. Nitalisoma. Maandiko matakatifu yanasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanae Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanae Yesu Kristo Bwana wetu. Nimependa fungu hili kwa sababu limekuwa ni fungu la pekee sana. Kwenye fungu hili nimevunja katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya fungu hili limenabaisha na kutoa tangazo, Mungu ni mwaminifu. Sehemu ya kwanza limetoa tangazo, limedeclare Mungu ni mwaminifu. Lakini haijaishia hapo, likaendelea kusema ambaye mmeitwa mwingie katika ushirika wa mwana wake wa pekee Yesu Kristo Bwana wetu. Lugha nyingine ya kwamba naye mwana ni mwaminifu. Naye mwana ni mwaminifu. Na kwa kuwa mwana ni mwaminifu na baba ni mwaminifu, basi kila aliye na ushirika na mwana naye atakuwa mwaminifu. Na Mungu ametutaka tuingie ushirika na mwana wake, yaani Yesu Kristo Bwana wetu. Kitendo hicho kitatufanya sisi tuwe waaminifu. Na naomba nikwambie rafiki, hauwezi kuwa mwaminifu pasipokuwa na msingi wa uhusiano wa kwako na mwana. Hauwezi kuwa mwaminifu pasipokuwa na msingi wa mahusiano ya kwako wewe na Mungu Baba. Uaminifu sio jambo la kwenda kwa mganga. Uaminifu sio jambo la kufanya maamuzi kwamba nataka leo uaminifu tu, leo nisende kuwa mwaminifu. Hapana. Uaminifu ni matokeo ya uhusiano wako ya kwako wewe pamoja na Mungu Mwana. Na ninaomba nikwambie, ishu nzima ya uwakili, jumla ya ishu nzima ya uwakili ni tendo la uaminifu. Uwakili ni uaminifu 100%. Maisha yako yote unapoyaishi kama wakili, maisha yako yote unapoyaishi kama umeamua kuwa wakili, basi unasema kuwa wakili mwaminifu, ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu. La sivyo unaweza kuwa na maisha ya kinafiki. Maisha ya kinafiki unaweza ukaishi kwa muda fulani ukawa mwaminifu, lakini kumbe ni uaminifu wa bandia. Uaminifu wa kweli kwa mtu aliye wakili unatokana na mahusiano yako wewe na Mungu wako. Sasa basi, kwa maana hiyo, hii ina maana gani? Kwa maana hiyo sasa, msingi wa uwakili kwa Agano la Kale ulijengwa katika uumbaji. Hii ina maana ya kwamba katika uumbaji, ukitaka kujua na kurudi kwenye mambo masuala zima la uwakili, rejea kwenye msingi wa uwakili wa Agano la Kale, uumbaji. Kwenye uumbaji ndipo unajua wewe ni wakili. Lakini sasa kujijua wewe ni wakili mwaminifu, inahitajika msingi mwingine wa Agano Jipya. Maana katika Agano la Kale tunatambua ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana na vyote aliviumba Mungu. Kwa hiyo dhana nzima ya uumbaji ipo katika Agano la Kale, na kwenye Agano la Kale ndipo unapata msingi wa kwanza wa Agano la Kale wa uwakili. Lakini msingi wa pili wa uwakili kwa Agano Jipya ni pale Calvary. Na hapa rafiki yangu ndipo tutakaa muda mrefu sana. Hapa ndipo tutajadili habari ya uwakili ambao uwakili mwaminifu. Wakili mwaminifu. Katika msingi huu wa wakili mwaminifu tutajikita kwenye msingi wa Agano Jipya, ambapo msingi huu umejengwa sana pale Calvary, umejengwa pale Golgotha, umejengwa pale msalabani. Pale ndipo kuna msingi wa uwakili mzito sana. Pale ndipo tunapata uwezo wa kuishi kwa uaminifu, kuwa na ushirika na Mwana, kuwa na ushirika na Mwana, Bwana wetu. Mungu ametupatia huyo ambaye Mungu ni mwaminifu. Sasa tumejengwa katika ushirika na Mwana ambaye huyo ni mwaminifu. Na huyu mwaminifu Mwana aliuweka wapi uaminifu wa kutufanya tuishi nasi katika huo uaminifu? Ni kupitia kifo chake pale msalabani. Yaani kwa kifo chake pale msalabani ndipo tunaupata uaminifu. Na sio tu uaminifu, no, unapata pia kuishi katika hali ya uaminifu. Kwa hiyo hapo unapata pia kuishi kwenye uwakili mwaminifu. Na hivyo basi naomba nikwambie rafiki, kupitia Calvary utagundua Mungu ndiye mwasisi wa utoaji. Kumbuka nimekwambia kwenye uwakili wa Agano Jipya umejengwa pale Calvary. Sasa nami naomba nikwambie kwamba kupitia pale Calvary, pale Calvary msingi wa uwakili ulijengwaje? Ulijengwa hivi. Kupitia Calvary ndipo tumegundua kabisa ya kwamba Mungu ndiye mtoaji wa kwanza namba moja, na alitoa vyote, hakubakiza hata kimoja. Pale Calvary. Pale ndipo tumeoneshwa Mungu ndiye mwasisi wa utoaji, maana alitoa kila kitu. Na ili jambo kutaka kuelewa vizuri, ngoja nirudi kwenye Agano la Kale. Utaelewa Ibrahimu alipomtoa mwana wa pekee akiwa hana mbadala wa mwingine. Ibrahimu alitoa vyote. Ndio maana Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Aliamua kutoa vyote, akamtoa mwanae. Tendo hilo liliakisi Mungu kumtoa mwana wake wa pekee, ikiwa Mungu hana mtu mwingine, hana mbadala wa kafara nyingine. Kwa hiyo Mungu alitoa vyote.
Na hivyo basi kupitia Calvary tunapata msingi wa uwakili wa Mungu kutoa vyote. Na leo Mungu anakuja kwako, anakuambia mimi nipe tu sehemu ya 10 ya mapato yako. Nipe sehemu ya 10 tu. Zaka na sadaka, sehemu ya 10 tu. Nipe sehemu ya mapato yako. Mungu anajua kabisa ya kwamba kuna maisha. Mungu anajua kabisa ya kwamba kuna maisha unapaswa uishi, ule, ushibe, uvae. Na ndio maana hakutaka ulete vyote. Alitaka ulete sehemu ya mapato yako. Lakini yeye Mungu, yeye hakuleta sehemu ya alivyo navyo. Yeye ametoa vyote ya alivyo navyo kwetu. Kwa hiyo kitendo hiki cha msingi wa uwakili wa Agano Jipya, kama umetoka pale Calvary, pale tumeonyeshwa ya kwamba jambo la kwanza, Mungu alitoa vyote. Mungu alitoa vyote, hakubakiza. Hapo tunapata msingi mzuri wa uwakili, na sisi tunapaswa kutoa. Na uzuri, Mungu ni mwaminifu, hajataka tutoe vyote. Toa kile Mungu alichokubariki. Toa. Kupitia Calvary utagundua jambo lingine la pili, kuwa Calvary utagundua tumerejeshewa pia mahusiano yetu na Mungu. Niliwaambia tangu mwanzo ya kwamba kwenye uwakili, kama hauna mahusiano mazuri na mwana na Mungu, huwezi kuwa wakili wa Bwana. Utakuwa wakili wa bandia. Maana wakili mwaminifu amejengwa katika msingi wa mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo pale Calvary ambapo ndiko tunapata msingi wa uwakili wa Agano Jipya, pale Calvary tumegundua mambo makubwa mawili. La kwanza tumelisema ya kwamba Mungu ametoa kila kitu pale Calvary, na Mungu ndio mtoaji. Katika uwakili wa kutoa, uwakili wa mali, wa kutoa zaka na sadaka, basi naomba nikwambia kwamba usijidhani umetoa vyote. Mungu ndiye aliyetoa vyote. Wewe unatoa vichache. Mungu ndiye ametoa vyote. Lakini jambo la pili tunalolipata hapa kupitia pale Calvary, tunagundua ya kwamba pale Calvary tumerejeshewa mahusiano yetu na Mungu. Tumerejeshewa mahusiano yetu na Mungu. Tagundua hilo. Tumerejeshewa mahusiano yetu ya Mungu. Na kama tumerejeshewa mahusiano yetu ya Mungu ambayo yalivunjika huko nyuma, tulitambua Mungu ni muumbaji, lakini hatukuwa na uwezo wa kutii kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu. Lakini katika Agano Jipya sasa tumerejeshewa mahusiano yetu kwa kutambua Mungu ni muumbaji, na kuja kutambua kwenye Agano Jipya pale Calvary ya kwamba Mungu ndiye mtoaji wa vyote na ameturudishia mahusiano yetu. Sasa tumekuwa na uwezo wa kuwa mawakili waaminifu, si kwa nguvu zetu, kwa uwezo wa ushirika wa Mwana. Fanya ushirika na Mwana, utakuwa wakili mwaminifu. Maana Bwana Mungu naye ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Kwa sababu hiyo hauwezi kuwa wakili kama hauna mahusiano na Mungu. Haiwezekani. Hauwezi kuwa wakili kama una mahusiano na Mungu, haiwezekani. Uwakili ni lazima uwe umeunganishwa na Yesu. Uwakili ni jumla ya mambo yote ya kiroho. Maana akili zetu na miili yetu tunatamani kutenda dhambi siku zote. Lakini kwa kuunganishwa na Roho Mtakatifu, kwa kuunganishwa na Mwana, tunatenda uwakili mwaminifu. Tunatenda uwakili mwaminifu. Kwa hiyo uwakili ni jumla ya mambo yote ya kiroho. Lolote tunalolifanya kwenye ulimwengu ni uwakili. Naomba nikwambie rafiki yangu, uwakili ni mfumo wa maisha ya mwanadamu yenye mahusiano ya karibu na Mungu muumbaji wake. Uwakili ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Yaani anapozungumza mfumo wa maisha ya mwanadamu, yani jinsi unavyoishi, jinsi unavyotenda, jinsi unavyowaza, jinsi unavyotembea, mambo unayoyafanya, kwa kuwa vyote si vyako, ni vya Mungu, basi vitende kiuwakili. Kuna baadhi ya watu wanafikirigi kwamba unapozungumza uwakili unazungumza zaka na sadaka tu.
Na wengine wanaweza kusema unajua, sasa uwakili hapa zaka na sadaka, wamekuja sasa nataka kuhamasisha utoaji wa zaka na sadaka. Naomba nikwambie, kama hauna mahusiano yako wewe na Mungu, wewe sio wakili. Na after all, wote ambao wanakuwa wanakimbia kwenye vipindi vya uwakili na hawataki kusikiliza masomo ya uwakili ni kwa sababu mahusiano yao na Mungu hayako vizuri. Wale waliokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wao, siku zote neno uwakili, wakisikia juma la uwakili ni furaha ya maisha, kwa sababu hata zaka na sadaka hawatoi kwa sababu mhubiri amesema, wanatoa kwa sababu wametambua ninapaswa kuwa na furaha kutoa, kuwa huru kutoa. Wanatoa kwa sababu mwinjilisti hajasema. Kuna watu wajua wanatoa kwa sababu mwinjilisti amehubiri, ametoa mafungu mazito, ametoa nukuu nzito, ndio maana watu wanaanza kutoa pesa, sema ngoja mimi nitoe. Naomba nikwambie, usitoe kwa sababu umepata maneno mazito. Toa kwa sababu uwakili ni mtindo wako wa maisha. Toa kwa sababu una mahusiano mazuri na Mungu wako. Na wewe uwakili utakuwa ni mtindo wako wa maisha, utakuwa unatoa kwa furaha, kwa hiari yako. Leo tutaenda kuona vizuri habari hii ya uwakili, msingi wake. Tutaenda kuona vizuri. Watu wa Mungu, naomba niwaambie kwamba uwakili ni upendeleo wa kuwa mshirika pamoja na siri za Mungu. Yes, uwakili ni upendeleo. Uwakili ni upendeleo ambao Bwana ametupatia. It is a privilege. Bwana ametupatia kuwa katika ushirika wa siri za mbinguni, kuwa katika ushirika wa siri ya mambo ya Mungu. Sio jambo dogo uwakili. Tendo la uwakili ni tendo la kiroho 100%. Uwakili ni tendo zito la uaminifu la mtu binafsi na Mungu wake. Sio jambo dogo uwakili. Msingi wa uwakili. Uwakili ni tendo zito sana wapendwa. Ni tendo zito la mtu binafsi na Mungu wake. Uwakili ni maisha ya mtu kwa na Mungu wake. Ni maisha ya Mungu kwa Mungu wake, muumbaji wake. Kama utakuwa umeelewa msingi wa uwakili wa Agano la Kale, uumbaji, na ukaelewa msingi wa uwakili kwa Agano Jipya la Calvary, Yesu kufa pale Calvary, utagundua pale Yesu kufa Calvary na Mungu kuwa muumbaji, unahitaji mahusiano ya kwako wewe ya karibu na Mungu wako pale Calvary, mahusiano yako wewe na Yesu. Hayo mahusiano ndiyo yanapima wewe kuwa wakili. Hayo mahusiano ndiyo yanapima wewe kuwa wakili wa Mungu. Kwa hiyo mahusiano yako binafsi, ya kwangu binafsi, haya hayajalishi. Yaani sikiliza, ngoja nikwambie watu wa Mungu, hayajalishi uko umtazame mwingine. Ni wewe. Hata zaka na sadaka utatoa ni wewe. Wewe ndio unapanga, Mungu umenibariki kiwango hiki cha fedha na 10% ni hii. Unatoa ukiwa wewe peke yako. Unatoa ushawishiwi na mtu. Unatoa kutoka moyoni, ibada ya moyoni. Kwamba Mungu, nimetoa hii kwa sababu hii ndio iliyokuja, hili ndilo pato langu na sijaficha. Niko tu na wewe Mungu, hakuna anayeniona, ni wewe tu Mungu, nimetoa maana mahusiano yangu na wewe tunayaelewa. Uwakili ni maisha ya mtu kwa mtu na Mungu wake. Lolote unalolifanya, lolote unaloliwaza ni uwakili. Kwa sababu gani? Kwa sababu vyote vilivyopo duniani, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na hasa ukigundua msingi wa uwakili wa Agano Jipya la Yesu kufa pale msalabani, kwamba ametoa kila kitu, utagundua hata wewe unachotoa ni kidogo kati ya vitu vingi Bwana alivyokupatia. Rafiki, napoendelea kutafakari ujumbe huu, nataka nikwambie Bwana ni mwaminifu.
Pamoja na tukiingia kwenye ushirika pamoja na mwana wake, nasi tutakuwa ni waaminifu, tutakuwa wakili waaminifu. Inawezekana. Hata wewe unayelisikia ili unayenisikia vizuri, wewe unayenitazama hapo, naomba nikwambie hata wewe ni mali ya Bwana. Ishi kwa uaminifu, utunze huo mwili kwa uaminifu. Ndio maana chochote unachokifanya ni uwakili. Kama wewe mwenyewe ni uwakili, wewe mwenyewe ni mali ya Bwana, wewe mwenyewe ni uwakili. Kwa hiyo hata huo mwili sio wako, ni wa Mungu, ni uwakili, utunze vizuri, utadaiwa. Mfumo wako wa maisha yote ni uwakili. Kama uwakili ni mahusiano yako na Mungu, basi uwakili ni uaminifu. Hey, Bwana asifiwe. Hapa nataka tujifunze vizuri hapa, na naomba niende pole sana kwenye hiki kipengele hiki. Kama kweli uwakili, kama kweli, kama wakili ni mahusiano yako na Mungu, basi uwakili ni uaminifu. Na kama uwakili ni uaminifu, ni kwa sababu Mungu naye ni mwaminifu. Hauwezi kuwa na uwakili usiokuwa na mahusiano na Mungu. Huo uwakili hauwezi kuwa wakili mwaminifu. Ni ngumu. Haiwezekani. Kwa hiyo uwakili ni uaminifu kwa sababu Mungu naye ni mwaminifu. Ndio maana tukasoma ile fungu letu kuu Wakorintho wa kwanza limedai Mungu amedeclare mwenyewe kwamba Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Ukielewa kwa upana huu hekima ya uwakili, ukielewa vizuri hii hekima ya uwakili, rafiki yangu, mambo yafuatayo yanaweza kuwa sehemu yako. Moja, tendo la utoaji wa zaka na sadaka halitakuwa shida kwako. Ukielewa vizuri msingi wa uwakili hasa wa Agano la Kale na Agano Jipya katika muktadha wa uumbaji na katika muktadha wa Yesu kufa pale msalabani, ukaelewa mahusiano yako wewe na Mungu yakoje na Yesu mwana wa pekee Mungu aliyemtoa akasema tushikamane naye, tufanye ushirika naye, ukaelewa vizuri hayo mahusiano, naomba nikwambie utakuwa wakili mwaminifu. Na tendo hilo kuna matendo yatakayokuja mbele yako baada ya kukubali kuwa wewe ni kukubali kubadilishwa kuwa wewe ni mwakili mwaminifu kwa uwezo wa Mungu. Mambo yafuatayo yatakufuata. Tendo la kwanza, hata utoaji wako wa zaka na sadaka nao utaonekana ni wa kiuaminifu, na hautakuwa na shida kwako, na hautakuwa kuwachukia wahubiri wanaohubiri habari ya kukazia kutoa zaka na sadaka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wako tayari kabisa kumkimbia mhubiri hata kutoka kumsikiza, kisa tu amehubiri ajenda inayosema uwakili. Watu wa Mungu, naomba niwaambie kwamba mahali fulani nilikuwa nikifundisha habari hizi za uwakili, tukafundisha asubuhi, tukafundisha na mchana. Katika kuweka kile kipindi cha maswali na nyongeza, watu walichangia sana, walichangia watu wengi sana. Lakini walipokuwa wamechangia, kuna mtu mmoja, mtu wa makamo kabisa, na akasimama, anaonekana kabisa anaelekea kwenye uzee. Akasimama akasema, Pastor, umeongea sana kuhusu uwakili leo. Tangu asubuhi umeongea sana. Akasema shida sio uwakili. Shida sio kwamba sisi hatujui uwakili, kwamba sio hatujui uwakili. Sisi tunafahamu uwakili. Ila unapozungumza uwakili hasa huu wa pesa, Pastor, hapo umegusa kwenye shina la moyo wenyewe. Ndio nikagundua. Nikasema oho, hili ndio shina la ndio ile Biblia imeandika shina la maovu, pesa. Kwa hapo pesa kwa kuwa nayo ina nguvu sasa, inamdrive mtu, inamtawala mtu. Mtu anataka kuwa mwaminifu wa Mungu katika utoaji wa zaka na sadaka, lakini pesa nayo inamdrive mtu. Ndio ukisikia kwamba hazina yenu mmeweka wapi? Kama umeweka kwenye pesa, hata mhubiri akisimama namna gani ahubiri, utaona kama anacheza tu hapo mbele. Yeah, utamwona tu kama huyu mbona apite hivi, mimi niende kutumia pesa zangu.
Hata useme maneno, hata ubiri maneno ya upole namna gani wa kurudisha zaka na sadaka, utaona kama anapiga tarumbeta tu hapo. Lakini naomba nikwambie rafiki, kama utaelewa msingi, utauelewa msalaba wa Kalvari vizuri. Kama utaelewa msingi wa uumbaji vizuri, naomba nikwambie kwamba utaishi kiuwakili. Kama utavielewa vitu ndani ya moyo wako, ukatenga muda, ukaongeza mahusiano yako na Mungu, na Mungu kweli kweli mkawa na mahusiano, yani ukaona kabisa kwa kweli maisha yangu pasipo Mungu hayawezi kwenda, na unaona kabisa mimi na Mungu kwa kweli ninamhitaji Mungu kila dakika, kila saa. Unaimba Mungu kila saa, na unatoa muda wako kusoma maandiko matakatifu, na unatoa muda wako hata kuwa wakili wa Injili, kuhubiri Injili na vitu vingine. Naomba nikwambie hata mfumo wako wa maisha utabadilika, na hata utoaji wa zaka na sadaka utatoa kwa tendo, kama tendo la furaha ndani ya moyo. Utatoa zaka na sadaka kama tendo lisilokuwa na shida kwako. Na hata wahubiri wakihubiri sana. Hebu ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano, viongozi wa shule ya Sabato katika makanisa mahalia mara nyingi wamekuwa na kutaka rahi washiriki wa wai kwenye shule ya Sabato. Na hivyo unakuta mwisho wa matangazo wanasema watu wanachelewa sana. Sasa wanaosema watu wanachelewa sana ndio hao kila Sabato wanawahi wao tu. Lakini wanalisikia neno kwamba kiongozi wa shule ya Sabato anawaambia kila siku watu wanachelewa sana, watu wanachelewa sana. Yes, kuna watu wachache wanaweza kaumia. Lakini kuna watu ambao wao hawaumii hilo kwa sababu wewe hayupo kwenye kundi la kuchelewa, kila siku anawahi. Kwa kila siku kwenye shule, kila Sabato kwenye shule ya Sabato anawahi. Kama ni saa 2, kama ni mwalimu amefika. Kama ni saa 3 amefika, kipindi kinaanza, kile cha pili ameanza na kinaanza anakiona. Na kila Sabato imekuwa ni desturi ya maisha yake. Kwa hiyo huyu mkurugenzi wa shule ya Sabato anapozungumza kila saa kwamba kila Jumamosi kwamba jamani tuhamasisheni watu, watu wanachelewa sana, lakini huyu hawezi kuumizwa na maneno ya mkurugenzi wa shule ya Sabato, maana yeye kila siku anawahi. Lugha nyingine, ajenda ya kuchelewa sio ya kwake. Kwa hiyo kama ajenda ya kuchelewa sio ya kwake, haimuumizi, ila itawaumiza wachelewaji, maana kitendo hicho kinawahusu. Na ndiyo maana basi anayeumia kwa mwinjilisti ama mchungaji kuhubiri uwakili ama juma la uwakili, kuna watu wanaumia, wanasema hii imekuwa juma la uwakili, ngoja sisi tuondoke bwana. Sijui anakuja kutafuta pesa. Unajua sasa wana mashaka, wanaamini kwamba sasa tumekuja, wanakuja kutafuta pesa. Kuongeza zaka na sadaka. Hatuji kuongeza zaka na sadaka, tunakuja kutafuta wewe, kusogezwa karibu na wewe. Sasa hawa wanaoumia ni wale ambao sio, mara nyingi inawezekana kuna changamoto ya utoaji wa zaka na sadaka kwao. Inawezekana ikawa hivyo. Lakini wale walio waaminifu wa Bwana wanaotoa zaka na sadaka kwa kumwelewa Mungu vizuri, kwa kuyaweka mahusiano yao na Mungu vizuri, wao hata mhubiri akija kwao itakuwa ni habari njema kila itwapo leo. Maana hata akihubiriwa, anahubiriwa katika hali ya kuongezewa mahusiano yake yeye na Mungu, lakini sio katika hali ya kupromotiwa atoe zaka na sadaka. Maana tayari tendo la kutoa zaka na sadaka liko sehemu ya maisha yake. Hilo limekuwa sehemu ya maisha yake. Watu wa Mungu, kama ukielewa kwa upana huu hii hekima ya uwakili, tendo la matumizi ya mali za Bwana haitakusumbua. Hapa napo kuna shida. Naomba niwaambie watu wa Mungu, kuna furaha kubwa sana ukiwa katika matumizi ya mali za Bwana ndani ya Mungu. Kuna furaha sana. Wale ambao hawana mahusiano mazuri, kila wanapopata mali hata matumizi yao huwa ni mabaya. Na hao ndio unakuta wakati mwingine hawawezi kuchangia mambo ya maendeleo ya kanisa, mambo ya ujenzi wa kanisa katika habari nzima ya kiroho, kimwili na kiakili. Lakini wao hata pia katika utoaji wa zaka na sadaka unaweza kuwa ni wa manunguniko sana, kwa sababu mahusiano yao na Mungu hayapo. Kwa hiyo matumizi ya pesa zao mara nyingi hazipo katika matumizi sahihi. Lakini wale waliokuwa waaminifu wa Mungu, wale kwamba mali na vitu vyote vilivyopo duniani na dhahabu ni mali ya Mungu, wao wakajua na Yesu Ndiye wa kwanza kutoa kila kitu, amekufa msalabani, ametoa kila kitu. Wao katika mali zao watatumia vizuri, watatumia na Bwana, watafurahi katika matumizi yao, wakiyafurahia maisha. Ukiwa kanisani, mchungaji ama mzee wa kanisa, tunataka tujue idadi ya waaminifu. Ngoja niwaambie, hii nataka nizungumze vizuri na kwa upole, kwa sababu tunazungumza mambo msingi wa uwakili, na tumegundua msingi wa uwakili wa uaminifu ni lazima kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ambapo ukiufahamu msingi wa uwakili pale Calvary na ukafahamu msingi wa uwakili pale katika uumbaji, wewe utakuwa wakili mwaminifu. Sasa mzee wa kanisa ama mchungaji akisimama ndani ya kanisa akauliza akasema, au akasema tu jambo, akasema tunataka tutambue waaminifu wa Bwana. Tunataka tutambue waaminifu wa Bwana, idadi ya waaminifu wa Bwana. Nikuulize swali, ni nini kitakachotufanya tutambue huyu ni mwaminifu? Je, unafikiri ni kwa sababu huyu jamaa anawahi sana shule ya Sabato? Je, unafikiri ni kwa sababu huyu jamaa anafanya vizuri sana kwenye idara yake? Au unafikiri ni kwa sababu huyu jamaa ni organizer mzuri ndani ya kanisa, au anaweza kupromote akahamasisha watu wakachangia pesa nyingi na zikafanya maendeleo makubwa? Unafikiri tunapima kwenye hilo? Hapana. Hapana. Ndani ya kanisa mahalia kuna kitu kinaitwa jicho la kanisa. Jicho la kanisa si idadi wanaotoa zaka na sadaka. Jicho la kanisa ni jumuisho la washiriki wote ndani ya kanisa. Alafu kwenye ambapo tunapata majina hayo kutoka kwenye kitabu cha karani wa kanisa. Na ndipo utagundua kabisa kwamba karani wa kanisa na huyu kiongozi wa uwakili ama mratibu wa uwakili wanapaswa kuwa karibu sana. Maana ili mratibu wa uwakili atengeneze jicho la kanisa, ni inampasa aende kwa karani wa kanisa aombe majina yote ya washiriki na ayachukue yale majina ya washiriki yawe nayo. Alafu baada ya hapo anakuwa anaenda kwa mwazini kila Sabato, ambapo yeye atakuwa anaweza akahesabu labda kwa mwezi ama kwa robo, kwamba kwa mwezi huu fulani ametoa zaka na sadaka, Januari ametoa zaka na sadaka, Februari ametoa zaka na sadaka, March ametoa zaka na sadaka. Kwa hiyo hicho kitendo yeye cha kuweza kuchukua majina ya washiriki wote na baadaye akaenda kwa mwazini akaanza kuomba matoleo ya washiriki kwamba naomba nipatiwe matoleo ya washiriki ili niingize kwenye rekodi ya utoaji wa zaka na sadaka katika mfumo wa jicho la kanisa. Hapo ndipo anatengeneza jicho la kanisa. Kwa hiyo jicho la kanisa ni jumuisho la washiriki wote ndani ya kanisa, na ukaanza kuonesha wangapi wanaotoa zaka na sadaka. Hapo ndipo utakuja kupata takwimu sahihi ya wanaotoa kwa uaminifu. Lugha nyingine, hapo ndipo utapata waaminifu. Sasa nakuuliza swali, kwa nini huyu ambaye anawahi shule ya Sabato kila siku saa 2 tusimuite waaminifu? Kwa nini huyu ambaye ameiongoza dada yake vizuri sana tusimuite waaminifu, ila tumuite mwaminifu yule ambaye ameonekana kwenye jicho la kanisa, anatoa zaka na sadaka? Kwa sababu gani? Naomba nikwambie rafiki, uaminifu haupimwi kwa nje. Uaminifu haupimwi kwa matendo unayoyafanya. Uaminifu haupimwi kwa wewe kuwahi shule ya Sabato. Haupimwi kwa kuwa na wadhifa ndani ya kanisa. Haupimwi ndani ya kanisa kwa sababu eti wewe ni mtendakazi bora. Ndani ya kanisa uaminifu unapimwa kupitia jicho la kanisa, na tunasema huyu ndiye mwaminifu.
Na tuna uhakika kabisa. Kwa hiyo mchungaji akija kusema fulani ni mwaminifu, ana uhakika, maana anamuona kwenye jicho la kanisa kila mwezi. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Tendo la uaminifu ni ile hali ya kutenda jambo sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi, hata kama hauonekani. Na waaminifu kwenye bongo zao, kwenye akili zao, wanajua Mungu ananiona. Kwa hiyo wao hawajali macho ya wanadamu, hata kama hayapo, anaweza katenda jambo sahihi. Kuna watu bwana, wakipata upenyo wa kuwa kwenye kagiza ama wa kuwa kwenye mahali ambapo hawaonekani, ndipo unajua tabia zao. Kuna watu utajua tabia zao, maisha wanayoyafanya, matendo wanayoyafanya. Kuna wanafunzi ama kuna mtu anaweza kukuta anaishi na wazazi wake, ni mwaminifu, akapata nafasi ya kutoka kuwa mbali na wazazi wake, ndipo nasikia hapa najimwaga, niko huru. Lakini kama angekuwa mwaminifu, hata ukiwa mbali na wazazi, hata wazazi hawakuoni, utasema hata kama wazazi hawanioni, lakini Mungu ananiona. Utafanya jambo la kiuaminifu. Sasa basi, tunawaita waaminifu kwa sababu tendo la wao kwenda kutoa zaka na sadaka, maana amepata pato lake, ukubwa wa pato anajua ni yeye na bosi wake, lakini bosi hamuingilii kwenye matumizi yake. Kitendo hicho cha kutokuingia kwenye matumizi anayo yeye, uamuzi wa matumizi anayo yeye mwenyewe, muhusika aliyopokea hilo pato. Kwa hiyo kile kitendo cha huyu muhusika kwenda chumbani akakaa peke yake, akaanza kupangia matumizi pato lake, akaanza moja kwa moja akasema asilimia hii 10 nimetoa zaka, asilimia hii 10 nimetoa sadaka, alafu anaziweka pembeni, anazitia kwenye bahasha, na ndipo na kusema sasa hizi zingine nitazitumia kwa mfumo huu, hizi zingine nitatumia kwa matumizi haya. Hicho kitendo, na akabeba zile pesa kwa moyo wake wote, akatoka nyumbani anakwenda mpaka kanisani, anatembea, akasubiria muda wa ibada wa matoleo, na akanyanyuka akapeleka kwenye sanduku. Hicho kitendo ni uaminifu. Hicho kitendo tunakiita ni uaminifu, maana ametenda jambo sahihi hata kama hakuonekana. Na ndio maana basi huyu tunamuita ni mwaminifu, maana maamuzi ya kutoa zaka na sadaka, hizo pesa wakati ana changamoto zingine za kifamilia, angesema azipeleke, azichepushe, apeleke mahali fulani akatumie. Mtakumbuka Anania na Safira hawakuwa waaminifu, lakini Roho aliwaona. Sasa wangapi ambao hawaonekani na Roho, ambao leo hatuwaoni, Roho hajatuonesha, lakini tunayafanya hayo kwenye vyumba vyetu. Tunayafanya hayo, wewe na mke wako mnayafanya, mnaamua kabisa. Huo ni uaminifu. Naomba nikwambie rafiki, hicho ni kitendo cha kishujaa sana. Na ndio maana huyo sasa mchungaji akija, mzee wa kanisa akija, akisema nataka nifahamu idadi ya waaminifu ndani ya kanisa, atakwenda kumpointi yule rafiki ambaye amemuona kwenye jicho la kanisa. Ngoja nikwambie rafiki, kufanya tendo la uaminifu ukiwa peke yako, huyo mtu amekiri kabisa Mungu ni muumbaji wake. Amekiri kabisa pale Calvary kwamba Mungu alitoa zaidi na mimi ni kidogo tu nikamtolee Mungu. Na nakirudisha, maana unajua ni kurudisha, zaka ni kurudisha, sadaka ni kutoa. Na watu hawa walio waaminifu duniani pia wanatafutwa na wanahitajika. Dunia inahitaji watu waaminifu wa namna hii. Ngoja nikwambie mfano. Kwenye mataasisi ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, nayo yanahitaji watu waaminifu wa namna hii. Kwa mfano, yale mataasisi kuna wakati yanaweza kuwa na kufanya usahili ama udahili wanataka kufanya ni interview.
ambapo wanataka kuwa interview watu kwa ajili wawapatie kazi. Mara nyingi maswali yao, kuna maswali mengi, lakini mara nyingi kuna swali ambalo huwa ni common sana na wanalipenda sana. Wanakuuliza, what is your integrity? What is your integrity? Uadilifu. Uadilifu wako ni nini? Sasa integrity ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi hata kama huonekani na mtu. Integrity ndani na nidhamu, kwamba unaheshimu, unafanya jambo sahihi na wakati sahihi hata kama huonekani, na wakati wote utaishi hivyo. Kwa hiyo wanapokuuliza what is your integrity, wanataka uaminifu wako. Je, tukikupa hii kazi utakuwa mwaminifu kufanya mambo sahihi hata kama bosi wako hayupo, hata kama supervisor wako hayupo? Je, wewe utaendelea kuwa mwaminifu? Ndicho anachokifanya hicho kitu. Sasa kama wao wanahitaji mwaminifu wa namna hiyo, mwadilifu wa namna hiyo, kanisa nalo linahitaji waaminifu wa namna hiyo. Kanisa nalo linahitaji waaminifu wa namna hiyo. Naam. Dunia inahitaji mtu wa namna hiyo mwaminifu. Lakini pia ndani ya kanisa pia anahitajika mwaminifu wa namna hiyo. Hawa watu ni lazima wawe na mahusiano, waaminifu wa namna hii ni lazima wawe na mahusiano yao na Mungu, na uchunguze kwa makini hata kwenye mataasisi yetu. Kama kuna waaminifu wa namna hii wanaofanya mambo hata kama bosi wake hayupo, hata kama bosi hamwangalii, lakini atafanya kwa uaminifu, hata kama akibaki peke yake, muda wote atafanya kwa uaminifu. Naomba nikwambie, chunguza kwa undani, utagundua mahusiano yake yeye na Mungu yameimarika. Yameimarika. Msingi wa uaminifu. Msingi wa uaminifu ni mahusiano yako wewe na Mungu uliojengwa pale Calvary, uliojengwa pale kwenye uumbaji. Msingi wa uaminifu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, masaa ya pekee unayenisikiliza, Bwana katika fungu letu kuu wa Korintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 9, Bwana Mungu wetu ni mwaminifu. Naye amesema ya kwamba ukiingia katika ushirika wa mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu, nawe utakuwa mwaminifu. Na hapo tutatafuta wakili mwaminifu. Kumbe dunia nayo inahitaji watu waaminifu, na ndani ya kanisa wanahitajika watu waaminifu. Waaminifu ni kina nani? Ni wale ambao watatenda mambo sahihi hata kama hawaonekani. Watajua kwamba Mungu wao, Mungu wangu ananiona. Mungu ananiona. Na kwa kuwa Mungu ananiona, Mungu wangu ni mwaminifu na hadanganyiki. Na kwa kuwa Mungu ni mwaminifu na hadanganyiki, basi nami napaswa nitende kwa uaminifu. Kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, hautatenda kwa uaminifu. Ndo sisi ambao tutakao kuwa tukitenda, tunatenda kwa sababu fulani ameniona, ndio tutafanya kwa uaminifu. Lakini akitoka nitamwambia achana na mimi wewe, mwache apite hivi. Nitamwambia mwache apite hivi. Sasa hicho kitendo cha kusema mwache apite hivi, achana na mimi, ndicho ambacho hicho unaitwa wewe si mwaminifu. Ndugu yangu, jitahidi uwe mwaminifu. Msingi wa uaminifu ni msingi mzuri sana uliojengwa na kifo cha Yesu pale Calvary. Kama msingi wako ukijengwa pale katika uumbaji, wewe utakuwa na uaminifu kwa Bwana. Wewe utakuwa ni mwaminifu kwa Bwana. Ndio maana uzito wa zaka na sadaka unaeleza uhusiano wa ibada.
Maana tendo la utoaji wa zaka na sadaka ni tendo la maamuzi ya siri ya muhusika ndani ya moyo wake mwenyewe na Mungu wake. Maana yeye ndo anapanga, Mungu nikakutolee ngapi? Yaani anajua kabisa hapa ya Mungu ni 10% ni hii hapa. Lakini anawaza sasa, Mungu ninaweza nikachepusha na unifanye chochote. Kwa sababu waza Mungu siaonekani. Na anasema anaweza kajifanyia wakati mwingine anasema tena hakuna anayeniona hapa. Kwanza nani anajua anapokea milioni 1? Kwanza nani anajua anapokea milioni 50? Nani anajua anapokea milioni 200? Kwa hata nikitoa kwenye milioni 200 nikitoa milioni 5 tena kanisa langu ile, watajua mimi ndio mtoaji mzuri kweli kweli, kwa sababu natoa pesa nyingi. Lakini hizo pesa nyingi, je, ni katika uaminifu ulivyopaswa ulete? Ni katika uaminifu kama ulivyopaswa ulete? Bwana anakuita, ametangaza yeye ni mwaminifu, anataka na wewe mwaminifu. Bwana anataka na wewe uwe mwaminifu. Msikilizaji wangu, ndio maana tendo la zaka na sadaka ni tendo la kishujaa, ni tendo la uaminifu. Vingine vyote vinaweza kuonekana kwa nje, wakili wa mwili, wakili wa karama, wakili wa muda. Lakini unapoingia kwenye habari ya uwakili wa mali katika dhana ya utoaji wa zaka na sadaka, hapo tunapima uaminifu wako. Hapo inatafutwa ajenda ya uaminifu wako. Ndugu mtazamaji, Bwana ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu. Tendo hili lina msingi wa wokovu ndani yake. Hili tendo la uaminifu la kutoa, yaani ukaamua ukatoa kabisa, uko peke yako ukaitenga zaka yako vizuri na ukaitenga na sadaka yako vizuri, na kwa uaminifu ukazitia kwenye bahasha na ukazitia mfukoni, ukaanza safari mpaka kanisani. Na naomba nikwambie, tendo hilo ni tendo la wokovu ndani yake. Tendo hilo lina msingi wa wokovu ndani yake. Utoaji wa kweli unaanzia moyoni. Na ibada ya kweli inaanzia moyoni, moyo uliojengwa juu ya mahusiano ya Yesu, ya kwangu na Yesu. Ndio maana ile fungu letu kuu, rejea Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza ile fungu la 9. Bwana ni mwaminifu, tumeitwa katika ushirika wa mwanae Yesu Kristo Bwana wetu. Lugha nyingine, kuitwa katika ushirika wa mwana wa Yesu, wa mwana Bwana wetu Yesu Kristo. Na ushirika huu umepatikana baada ya Yesu kufa msalabani. Kitendo hicho kimenipatia wokovu unaoendana na matendo ya uaminifu. Kwa hiyo mtoaji wa zaka na sadaka aliyetoa kwa uaminifu zote, pato lake akatenga zaka 10%, sadaka 10%, mtu huyu amehusianishwa na tendo la wokovu. Amekiri kabisa ya kwamba Bwana alikufa kwa ajili yangu. Amekiri kabisa ya kwamba Bwana alitoa yote pale Calvary, nami ninatoa ili nipate wokovu. Nami ninatoa ili nidumu kuwa katika mahusiano mazuri na Bwana wangu. Nami ninatoa kwa kutambua kwamba Bwana ndiye aliyeumba vitu vyote. Anatoa kwa sababu ya ujasiri wa uhusiano wake na Mungu alionao. Ukielewa hili, zaka itakuja kuwa ni uzoefu wa furaha unaoakisi uhusiano wako na Mungu. Ukielewa hili, zaka itakuja kuwa ni uzoefu wa furaha unaoakisi uhusiano wako na Mungu. Ukielewa hili na kumfahamu Yesu vizuri, lazima utoe muda wa kutulia kujifunza neno lake, kwa sababu kwenye neno lake ndipo kwenye uwezo wa kutambua na kuongeza mahusiano yako wewe na Mungu. Mtu wa Mungu, Tendo la zaka na sadaka ni tendo la kishujaa. Tendo la matoleo ya zaka na sadaka ni tendo la kishujaa. Kwa ujumla, msingi wa uwakili umeundwa ama umejengwa pale Calvary, lakini pia umejengwa pale kwenye uumbaji. Ndipo msingi wa uwakili. Na kwenye uumbaji ni tendo ambalo Bwana ametuonesha ya kwamba yeye ndiye muweza wa yote. Ni tendo ambalo Bwana ametuonesha yeye ndiye kila kitu. Yeye ndiye ameumba kila kitu kutoka kwenye hakuna. Na hivi wewe unavyoishi leo hii, chochote unachokifanya unafanya kwa sababu Bwana alishafanya. Na wewe unafanya kwenye kitu, lakini Mungu alifanya kwenye hakuna. Na kwa kuwa Mungu alifanya kwenye hakuna, wewe unafanya kwenye kitu, basi unachokifanya ni kwa sababu Mungu alishafanya. Sasa ukishatambua hilo, ni lazima uungamanishwe na msingi wa Agano Jipya ambao huu umejengwa pale Calvary. Huu una tendo, the act and condition of salvation. Una tendo, lakini pia una hali ya wokovu. Na tendo hili limekamilishwa Yesu kufa pale msalabani. Na kwa nini ilikuwa hivyo? Ili ilikuwa wewe sasa sio ukaufanye uaminifu kwa nguvu zako wewe. Wewe umeumbwa ili wewe baada ya Yesu kufa msalabani ukawe mwaminifu kwa uwezo wa Mungu Yesu Kristo kuwa ndani yako. Kwa wewe kuwa na ushirika na Yesu Kristo, wewe unafanywa kuwa mwaminifu. Lakini pia pale Calvary, tendo alilofanya Yesu pia linakuletaje kuwa kwenye ishu ya uwakili? Linakuleta kwa kutambua kwamba Yesu ametoa kila kitu. Mungu ametoa kila kitu. Mungu ametoa kila kitu. Kwa hiyo Mungu ametoa kila kitu, hakubakiza. Na kama Mungu hakubakiza, mimi je? Mimi je? Hajataka nitoe vyote. Amesema tulete 10% ya zaka, lete 10% ya sadaka. Rudisha kwa Bwana. Rudisha kwa Bwana. Ngoja nizungumze kidogo concept hii ya habari nzima ya utoaji ambayo tunaizungumzia sana kama wakili mwaminifu. Kama kuna kitu ambacho Ibrahimu na Isaka kilifanyika pale wakati Ibrahimu akiwa anakwenda sasa kumchinja Isaka, Isaka alimuuliza baba yake kwamba baba, tunakokwenda huku tuna kuni na tuna kila kitu, lakini mbona mnyama wa kafara hatuna? Na Ibrahimu akamjibu Isaka kwamba Mungu atatoa, God will provide. Mungu atatoa. Na kweli kwenye ile tendo walipofika kule, baadaye Ibrahimu alipotaka kumchinja mwanae, na alipotaka tu kumchinja mwanae ndipo akaondolewa kile kisu, na alipoondolewa kile kisu akatazama nyuma. Bwana akamwambia tazama nyuma. Alipotazama nyuma akaona kuna mnyama amefungwa. Yule mnyama aliyekuwa amefungwa aliletwa na Bwana. Ngoja nikwambie sasa, tendo zima la utoaji siku zote, tendo zima la utoaji siku zote, tunatoa tulichopewa na Bwana, hatuna cha kwetu. Tunatoa tulichopewa na Bwana na hatuna cha kwetu. Kwa maana gani? Kwa maana hii, wewe unashughulika kutafuta pesa, unazipata pesa, lakini nguvu za kupata pesa ni za Mungu. Uwezo wa kutembea ukapata pesa na akili ni za Mungu. Na bado baadaye ukapata pesa, pesa alizokupatia pia nazo ni za Mungu. Kwa hiyo kila kitu ulichonacho chote ni cha Bwana. Kwa siku zote Bwana ndiye anayetoa sisi, anayetupatia vitu ili tutoe sadaka. Na ndio maana hatutoi ili tubarikiwe. Tunatoa kwa sababu tumeshabarikiwa, Bwana ameshatupatia. Ni Bwana ndiye aliyetoa kafara.
aliyetoa sadaka ndama wa kafara ili wewe ukatoe sadaka. Ni Bwana ndiye aliyetoa yule kondoo ili Ibrahimu akatoe sadaka. Ni Bwana ndiye anayekupatia pesa ili uje utoe sadaka kanisani. Ni Bwana ndiye anayekupatia mali ili uje utoe sadaka kanisani. Ni Bwana anayekupatia watoto ili uje utoe shukrani, sadaka ya shukrani kanisani. Ni Bwana aliyekuwezesha umalize chuo ili uje utoe sadaka ya shukrani kanisani. Ni Bwana aliyekuwezesha kufanya mambo yote hayo, hatima yake ili uje utoe sadaka kanisani. Sasa wewe una nini? Ni unyenyekevu unaohitajika. Ni kumtegemea Bwana wakati wote kunakohitajika. Bwana akutie nguvu sana. Bwana akubariki unapotafakari maneno haya. Bwana akuongoze unapotafakari ujumbe huu. Bwana akupatie shauku unapotamani kuwa wakili mwaminifu. Baada ya kuchunguza msingi huu wa uaminifu wa uwakili, basi ni shauku yangu pia Bwana akubadilishe. Bwana akufanye kuwa wakili mwaminifu. Ni shauku yangu pia Bwana akufanye ujue tendo la Yesu pale Calvary lina umuhimu gani katika kukufanya wewe kuwa wakili mwaminifu. Bwana akufanye kugundua yeye kuumba dunia amesababisha ama amekuhitaji wewe ufanye nini katika dhana nzima ya wakili mwaminifu. Bwana akubariki sana. Bwana akutie nguvu. Tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa somo hili la pekee. Asante kuwa nasi katika kipindi hiki kizuri sana, wakili mwaminifu. Tumejifunza habari ya msingi wa uwakili Yesu, kugundua ya kwamba pale ulipoumba ndipo ulipotengeneza msingi wa uwakili. Pale ulipokufa msalabani ndipo ulipotengeneza msingi wa uwakili wa Agano Jipya. Na pale ndipo ukarejesha mahusiano yetu pamoja na wewe. Na kwamba pasipo mahusiano mazuri ya kwetu pamoja na wewe, uwakili utakuwa ni mgumu sana kuufanya na kuuishi. Hivyo Yesu, tupatie uwezo na nguvu namna ya kuishi katika mahusiano yako, mahusiano mazuri na wewe, ili tuwe waaminifu, ili tuishi tuwe mawakili waaminifu. Bariki sana msikilizaji wangu. Bariki yule ambaye ameona masomo haya na ametamani kuwa wakili mwaminifu. Mtie nguvu Mungu, mpatie Roho Mtakatifu akapate kumfundisha siku zote. Tunaomba haya na kuamini umesikia maombi yetu. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.